Sasa mzee Shibuda naye kama muda nao hapo, mzee Shibuda
Anasema hawezi kukaukiwa Shibuda.
Muda upo, ninao wa
upo eh?
Hakutosha.
kutosha.
Mzee Shibuda naye amekuja na yake.
Anasemaje Shibuda?
Jamvi la Habari.
Habari.
Jamvini tumerudi tena.
Jamvini tumerudi tena. Jamvi la Habari linaandika Shibuda afunguka, achambua uteuzi na utenguzi wa Dr.
Yupo Shibu. Na bwana. Shibu boy.
Samia, apongeza, asema rais
Ndio. Ndio.
Tekeleza.
Ameteketeza viwanda.
ameteketeza viwanda vya wamiliki wa vibaraka, majungu na unafiki.
Viwanda vimeteketea.
Ameviteketeza vile viwanda, vimeteketea viwanda vya wamiliki wa vibaraka, majungu na unafiki. Asisitiza kuwa kutesa kwa zamu.
Sasa kabla ya kutesa kwa zamu tuanze hapo kwenye viwanda.
Vya umiliki, hem zulia, soma vizuri bwana. Mbona unasoma kama
Viwanda vya wamiliki.
Asema rais ameteketeza viwanda vya wamiliki wa vibaraka, majungu na unafiki.
umesoma chini ya mwembe bwana. Hapo
Sasa iko nukuu yake hapa.
Ngoja kabla nukuu. Ando anasema kakuelewa. Umeelewa nini?
Umeelewa?
Viwanda vya wamiliki wa majungu.
Viwanda vile
Yaani hapo maana yake kwamba kilichoteketea ni kiwanda.
vimeteketezwa.
Umenifahamu? Viwanda vya wamiliki wa majungu na unafiki
Wa majungu na nini?
Vibaraka na
na vibaraka. Kwa na vibaraka vingi sana, viwanda vyao vimeteketea. Yaani ushawahi
Yaani hao wenye hivyo viwanda ndio vinamiliki vibaraka, majungu,
majungu na nini. Sasa vimeteketezwa.
Kwa wao ndani wote au vibaraka au wapika majungu, wafitini, wamechomwa na viwanda vyao ndani.
Yaani wamesambaratika vibaraka. Wamesambaratika. Wamesambaratika. Yaani viwanda teke teke.
Na wao ndani.
Ndio anamaanisha mzee wangu.
Ndio maana ya Shibuda.
Shibuda
Na hiyo Shibuda usi
Na iko
Mswahili sana.
ole wako aongee kitu afu uchukulie juu juu afu
Ukachukulia poa.
ni kama vile ule msemo unaosema ukitaka kujua mashairi ya wimbo ni wakati wa raha au shida. Ndio utasikia ukiwa na raha sana mapenzini sana au umepiga hela nyingi sana, wimbo fulani
Ndio.
Wimbo unakupendeza.
unausikia vizuri mpaka mashairi unayajua.
Ila mapenzi yakikutandika unaelewa mashairi sasa.
Au ukiwa umeachwa au umepata changamoto, ukija wimbo fulani unasikia yani mashairi yanakuingia na kuchoma yale.
Mashairi yanakuingia na unaweza ukaimba hata beti hata mbili tatu. Chorus ukaishika vizuri kwenye shida.
Sasa Shibuda akiongea inabidi uwe katika
Sasa
Makini.
makini. Uwe kama mtu ambaye sasa wewe inabidi uvae mawili. Uvae husika wa walioumia. Yaani wale waliochomwa hao ndio utasikia maneno ya Shibuda na maana. Au upande waliofurahia utasikia maana.
Yanaingiaje?
Lakini ukikaa katikati hapa utamuelewa.
Au kwa kuongeza uwe katika upande wa kujifunza.
Inabidi umsikilize sasa.
Umsikilize sasa, umuelewe kiwanda hapo ni nani.
Kwa neno moja moja ulisikilize, alafu ulitafakari, alafu kama unaposoma maneno maandiko matakatifu vile.
Kwa utuo.
Usisome tu kama story story
Usisome juu juu.
Kama unasoma
tu.
Sasa Shibuda anasema katika moja ya nukuu zake, Mheshimiwa Rais Dr.
gazeti gani? Ndio.
Samia Suluhu Hassan ni mfugaji wa mifugo, sio mfugaji wa nafsi zenye unafiki.
Sio maneno ya Shibuda.
Umeona sasa?
Taratibu.
Huku kuna viwanda
Kimbie. Yaani ile mifugo.
Ni mfugaji wa mifugo, sio mfugaji wa nafsi zenye unafsi, wenye ukatili, zenye unafsi, wenye ukatili wa kudhuru na kudhulumu haki za utu na ubinadamu wa binadamu wasiowamiliki.
Sio. Basikia. Mwambie Mustafa kutafuta neno kwa neno, leo atie neno leo bwana, utafurahi.
Bwana Shibuda
akutafutie Shibuda.
Mtafute neno kwa neno.
ametuacha njiani hapa.
Yaani
Mtafute.
Anakwambia kwa tutamwambia Mustafa mtafute.
Rudia upe.
Kaka
Maka leo chumvi utafikiri soma chini ya mwembe.
nakwambiaje?
Hoi.
Huyu kwa maneno haya.
Hivi Shibuda alivyo.
Yaani mimi mwenyewe nimetepeta.
Shibuda alivyo.
Shibuda anasema Mheshimiwa Dr.
Msikize
Samia Suluhu Hassan ni mfugaji wa mifugo, sio mfugaji wa nafsi zenye unafsi, wenye ukatili wa kudhuru na kudhulumu
Twende baba.
Ndio.
haki za utu na ubinadamu wa binadamu, wasiomiliki za kofia za unyapara.
Huyo ndio Shibuda.
Shibuda wewe. Naomba nitoke nje afu nirudi.
Wewe pumulia baba.
Yaani umehemewa.
Nimeelewa.
Yaani nakwambia wakati namtafuta Shibuda pale kwenye neno kwa neno.
Pale chumvi upara anatoka jasho.
Mimi mwenyewe niko kwenye AC kali humu ndani, kwa mara ya kwanza jasho linanibubujika.
Huyo ndio Shibuda.
Maana najaribu kuchanganua jamvi, najaribu
Jamvi la habari,
Hatukupata kitu.
kuchanganua hapa.
Mwenyewe nimetoka niacha.
Ye.
Kofia
Sikie.
Zenye unafsi.
Sikie.
Yeye anasema Mheshimiwa Rais ni mfugaji wa mifugo, sio mfugaji wa nafsi zenye unafsi wenye ukatili wa kudhuru na kudhulumu haki za utu na ubinadamu wa binadamu wasio na miliki za kofia za unyapala.
Wewe unamjua mnyapala wewe?
Nyapala hilo wewe.
Yaani kwa hiyo kuna watu wamejivika vyeo vya unyapala ili hali hawana zile kofia.
Una sasa kumbe vipi?
Ndio maana yake hapo Shibuda.
Ndio maana yake.
Ndio maana yake.
Yaani kuna watu wanafanya vitu lakini sio stahiki yao. Alafu vitu vyenyewe sio vizuri. Alafu vitu vyenyewe bora wangewafanyia wanyama, wanafanyia binadamu.
Binadamu.
Wenye ubinadamu.
Yaani unyama unafanyia binadamu.
Wenye ubinadamu. Kwa sababu hapo binadamu pia wana unyama. Wewe muelewe Shibuda na jamii habari mo.
Alafu mwisho Alafu mwisho anamalizia kutesa kwa zamu.
Maliza. Basi, basi.
Kurasa za magazeti.